Swala la unyumba. Yule mama katika mambo ya unyumba ilikuwa mimi kama yani inafika wakati yani paka unalazimisha, yani ile feeling na mimi alikuwa ana tena.
Unalazimisha.
Hana.
Mimi nikatoka hapo.
Kwa hiyo kesi uliwahi kuipeleka dawati?
Yani mimi nikampeleka, yani mimi nimeenda dawati karibu mara tatu. Na ukimpeleka dawati wale mama wanamsema, wanamlemisha, sio wanafanya nini? Wakimaliza wakiondoka, ngoma vile vile tu. Unakaa wiki mbili tu.
Anaendelea vile.
Wiki ya tatu ngoma vile vile.
Karudi vile vile. Kwa hiyo uliwahi kwenda dawati kupeleka kesi?
Karudi vile vile. Nishai kwenda dawati, yes.
Sawa.
Nikatoka hapo nikaenda kanisani. Kutoka kanisani ya tatu nikaenda kanisani.
Ah, hiyo hatua ya tatu sasa.
Kwenda kanisani akakataa kwenda. Aliitwa na kanisa, unajua paroko anakuita kidini zaidi waongee naye wasikie tatizo nini, akakataa kwenda. Nikaenda zangu sasa kata, baraza la kata kwenye fomu namba 3 pale. Nimekwenda fomu namba 3 akaitwa barua karibu mara tatu.
Ese.
Kata Tungi akaitwa karibu mara tatu na wazee wa baraza. Na siku ya kesi tunasimama wale wazee wale wapo karibu wazee wa baraza karibu 10. Ngoma pale akakataa kwenda. Mimi katika sasa ndo tunakwenda ya leo hii. Sasa nilimfungulia biashara. Kuna sehemu moja inaita karibu na daraja la kivuko la Mwalimu Nyerere. Nilimfungulia biashara. Basi ile biashara baada ya kumfungulia yule mama alichokuwa anafanya kurudi kwake usiku, mimi akija kugonga pale na bodaboda na kimshusha, mimi dirisha langu la chumbani naona paka nje. Anayemshusha pale getini naweza nikaona ni nani. Nikifanya hivi tu shingo naona. Yule mama alikuwa anashushwa na yule kijana ambaye anakaa mtaa pili. Huyo kijana anamshusha pale.
Unaona.
Mimi nilichofanya nikaenda kuambia familia, jamani hii inakuwa vipi? Akamwambia bwana, ndugu yangu hapo tena maisha hakuna. Hapo sasa hivi familia yangu mimi.
Familia ya nani umeenda kwambia, ya kwako ya kwake? Ya kwako wewe.
Mimi hiyo kesi za kupeleka kwa mamake mzazi au kwa babake mzazi nishazipeleka zaidi ya 40. Yaani katika vitu vingi vinatokea. Mimi nilivyoona vile sasa tumekaa ndani sasa hatuongei tena na yule mama. Tumekaa ndani ya nyumba miaka miwili hatuongei. Mpaka kuhusu swala la watoto tukawa tuna V connection. Yaani kamwambie babako V connection ile. Hapa katikati hakuna mawasiliano. Wewe kamwambia yule mama akajitenga akawa anakaa kwa watoto, mimi nikawa naishi katika master bedroom. Miaka miwili hakuna, hatuongei ndani ya nyumba.
Nyumba moja.
Nyumba moja. Kashesha wakati mwingine yule mama anarudi usiku, tunakutana sitting room, labda mimi nafuata maji na yeye labda tunakutana labda wakati mwingine kama kuyamaliza yale yote yale ndio pale. Lakini mama tumekaa miaka miwili hakuna kinachoendelea. Sasa vikaanza vituko vya yule mama ile miaka miwili hatuongei ile. Akawa sasa shida yake mimi anifanye nini? Animalize. Na hizo kesi ninavyokuambia hata kwenye wallet yangu hapa nitakuonesheni arabi zote ninazo. Yule mama alichokuwa anafanya ya kwanza hii. Siku moja natoka zangu kufanya mazoezi, nasikia watoto wanagonga mlangoni kwangu. Mimi kawaida nikitoka kufanya mazoezi, nikiingia ndani kwangu, kama nikishaoga, nakula, nikishakula natazama movie au natoka kidogo nazugazuga nje afu narudi zangu ndani ndio nimelala. Kwa sababu tume separate. Hiyo siku nasikia watoto wangu wa kuwazaa wananiambia baba, wanasema mimi nakoga, wananigongea baba. Vipi? Vipi? Nikamwambia watoto wananiambia baba usile chakula. Baba usile chakula. Nikastuka. Nikakaa sikula chakula. Nikatoka zangu nje, nikala chipsi, nikarudi zangu ndani. Nikalala. Nikakaa ile siku ya kwanza, siku ya pili, nikasema polisi ende kuripoti polisi. Nikaenda polisi Kigamboni kwenda kuripoti. Wakaniambia yule mkuu wa kituo ananiambia pumbavu, ungetuletea kile chakula.
Ah, okay, wakipime.
Umeona eh? Hilo picha la kwanza. Kalikosa hapo kwenye kuniwekea kuni sijui kuni poison sijui kitu gani. Sawa? Hao watoto wangu.
Watoto kuuliza kwa nini mmesema ni siri?
Mimi watoto wameniambia tu baba usile hicho chakula. Lakini mimi sina najiongeza. Sawa? Hilo la kwanza. La pili, katika matukio yule mama, mimi siku moja nimekwenda kuna bar fulani inaitwa kwa Mama Peace hapa nani hapo Kigamboni. Nimekaa katika ile bar pale natazama mpira. Naingia tu pale katika ile bar nakutana na washikaji wawili. Jamaa majiant kama Mwijaku hivi. Mijamaa imekwenda juu nyeusi, unaona? Jamaa bwana sema vipi hapo? Kaa hapa kunywa bia. Kunywa bia mwanangu, bia gani? Kesho ni sisi nimeenda bibi la gari. Nashangaa washikaji wana jioni kwa mpira pale wananinunulia tu bia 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 bia. Nikasema mimi I'm a military trained. Lazima niwe akili kichwani. Mimi nilichofanya pale nikanywa bia, nikanywa bia, afu nikateleza bila kujua. Kesho yake asubuhi nakuja pale nakuja kunywa supu kwenye baa ile ndio mpaka kijiwe vile wanaita kama pia. Yule mhudumu ananiambia wale jamaa wako wananunulia bia wale jana unawajua? Nikamwambia mimi siwajui. Wale jamaa walikuja na mkeo asubuhi, walikuwa wanaulizia Seba anapenda kukaa meza gani. Kwa hiyo nashajua wewe leo kuna mpira hapa mechi ya Yanga lazima utakuja, ndio vile walikuwa wanakutia bia. Mimi jamaa mimi sijui. Mimi nikatoka hapo cha kituoni nikatoa tena ripoti. Sasa mchezo wa mwisho siku moja uwezi ukaamini. Mimi nimelala saa 6 usiku napigwa simu. Sema njoo sehemu fulani. Sasa nije sehemu fulani kuna nini? Mkeo yuko sehemu fulani. Kaambia mkeo mimi si atuongei. Kwa nini mnaniita mimi nije huko?
Mimi sikuenda kule ile sehemu. Nampiga simu bi mkubwa, na bi mkubwa kuna watu wamenipiga simu saizi, hii namba yenyewe hata sijui. Bi mkubwa ananiambia wewe akili kichwani wewe. Akili kichwani. Nimekaa baada ya wiki mbili, wale jamaa wale kumbe kuna vibaka wawili wametoka nani Mbagala. Kumbe ilikuwa shida, mimi nikienda pale wanipige bisibisi, mchezo umeisha. Yule yule kibaka mmoja wao ambaye ndio hosta wao wa Kigamboni anaitwa sitaki, ameshakufa tayari. By the way wameshamuua katika ile operation ya kuua vibaka. Akaniambia siku moja nakutana naye, ananiambia ah, brother Zeba mambo vipi? Ah, mwanangu ulipigwa simu kama wiki mbili hivi. Nikamwambia ndio. Ah, mwanangu ulikuwa ukija kule mwanangu watu wakupige bisibisi tu mwanangu. Mimi wale mwambia huyu mkaushieni bwana, huyu sisi blaza yetu bwana mtaani. Huyo mchezo. Yaani kila kitu kwa kinaenda kilikuwa kama vile Mungu Mungu. Sasa licha hivyo nikupeni story moja kwamba mimi wakati niko nafanya kazi Dubai, huyu mama akija akiondoka akitoka Dubai akija huku, mimi watoto wangu wakuwazaa kabisa mbele mezana yeye walikuwa wananiambia baba, unajua ukiwa nje mama usiku saa 4 hapa saa ngapi anafunga mlango, anazima taa ya getini, huyu jamaa wa nje hapa wa nyuma hapa anaingia ndani. Kwa sababu watoto wanapata ile feeling ya mimi nikiwepo nikiwa na mamao au toka utotoni vile nilivyokuwa na mamao, wanapata ile feeling sasa wanajua baba yuko na mama ndani. Wanaweza kujua kitu gani kinachoendelea, labda tukikinywa au tukizozana, wanasikia. Sasa ile feeling wanaipata kwa jirani. Tena jirani yenyewe Serengeti Boy. Imagine huyo mtoto wangu wa kiume, mtoto wangu wa kiume. Hawajapishana sana na yeye.
Ha?
Yes. Alafu wanakaa maskani wakati mwingine wanapiga story maskani zile za watoto wa kiume. Alafu kiza kikiingia, mtu yule yule shati ile unaliona linaingia chumbani kwa bi mkubwa. Gulukubi kazama.
Ese?
Watoto wanapiga simu wakati mwingine.
Mm.
Baba, unajua huyu jamaa huyu kaingia hapa ndani saizi.
Ah.
Hebu fikiria katika kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi na mama tulikaa miezi katika miaka ile miwili. Kwenye ile miaka miwili kwa sababu tunakaa bila kuongea. Yule mama alikuwa anasafiri hata wiki. Unasikia yuko Mtwara. Mimi washikaji zangu wa Tanga kwa niambia bwana, yule jamaa alikuwa dereva. Yeye dereva, kazi yake ni dereva. Wakati mwingine unasikia mkeo yuko Tanga. Bwana shemeji tumemwona Tanga. Katika ndoa hapo hapo yule mwanamke alishawahi kuondoka akaenda alikuwa anaishi na mwanamume mwendesha malori, dereva wa malori, kaenda kuishi naye Mtwara.
Mpo hapo ndani.
Yaani kuna watu wakija wakitoka Mtwara huko wanakuambia vipi? Ah, bwana shemeji unajua siku hizi anakaa Mtwara mtaa fulani. Twenzetu mwanangu. Twende nikafanye nini?
Akirudi anakuja pale.
Mimi naambiwa yuko Tanga. Mimi naona tuongei. Mimi nikafanye nini? Sasa wakati mwingine challenge nikiwa pale pale nyumbani. Mimi pale ninapokaa pale pana bar. Inaitwa Foys. Nyuma tu kitoka hapo Tungi hapo pana bar. Wakati mwingine eti mimi nimerudi mazoezini jioni natoka, unapita kwenye bar unamkuta wamewekea na miguu na huyo jamaa yake. Wamewekea na miguu yani kabisa.
Unaona?
Madavi davi. Mimi napita pale. Au wakati mwingine unapita unako yuko yeye na huyo mvulana na babake. Yaani wamekaa kama ile familia. Mimi napita nao na hivi. Kwa sababu hatuongei basi ndio imekuele. Mimi cha mwisho nilikuja kumwambia yule mwanamke nikamwambia sikiliza, mimi najua wewe hatuongei. Mengi mimi umeniumiza sana kuhusu huyu jamaa. Lakini nikwambie kitu kimoja. Wewe katika maisha yako hakuna utachofanikiwa. Kwenye maisha yako hakuna utachofanikiwa. Mimi hii heshima unaipata kwa sababu unakaa kwenye nyumba nzuri. Hii nyumba kwa sababu unakaa, unaendesha hivi vigari gari, na hii ndoa uliokuwa nayo ndio inakupa heshima. Lakini hakuna utachokiweza. Mimi nikaondoka zangu, nikachukua mabegi yangu siku moja. Ile nyumba nimeacha vile vile mimi nduki. Nimeenda kuishi katika kibanda cha mlinzi. Kuna site huko kuna kibanda, yani kile sio ki 7 court, kibanda cha mlinzi. Ndio nikaingia hapo pap. Lakini wakatoka basi yaondoka. Baada ya kumwona yule mama maji meusi, mimi nilichokuwa nafanya sasa nikaanza kwa sababu nishaona kama yule mama jana alivyokuwa anadisia vile. Baada ya kuona vile nikaanza akili ya kujiongeza. Mimi nikaanza kuuza kimoja pap. Bwana niko kama kipindi kile niko benchi. Nilikwambia mwanzoni kwamba nilikuwa benchi. Mimi niko benchi lakini nasomesha watoto, naendelesha maisha.
Mm.
Mimi kwa nikikaa pap, nafungua cheni yangu moja pap, nampa mtoto, tunaenda Sonala tunauza, kalipe chuo.
Mm.
Nakikata natoa bracelet yangu mkononi.
Mm.
Naenda kalipe gramu ngapi hiyo? 15. Mimi si niko naenda kule suku kule kama unakuja nini gold suku kule nanunua tu yale. Kumbe yale nachukua yale wakati mwingine nakwambia famfa, yeye mwenyewe alikuwa anaona. Famfa kumbe yale mimi ile asset. Wakati mwingine anasaidia kwa baadaye.
Inakusaidia baadaye. Mm.
Unaona? Basi nilivyoona tale maji meusi nikaanza kutoa vitu vyangu taratibu, taratibu, taratibu.
Kuuza.
Mwisho wa siku naondosha bag pale begi pale. Huyo watu walicheka. Gari zote kwanza niliuza nikabakisha kigari kimoja tu kipaso changu hicho.
Mm.
Yule mama samani kabla hapo wakati naishi Dubai. Yule mama nishai kumuita siku moja nikamwambia, "Wewe mama, kwa nini unafanya vitu hivi unaniaibisha mtaani?"
Shida yako nini? Kwanza nikamuuliza habari ya mjini kwanza gari gani? Akaniambia gari ya habari ya mjini Alia. Mimi nimemnunulia Alia yule mama, nimeagiza Yokohama kwa jina lake kwenye kadi ili aipokee. Mimi miezi mitatu tu napigwa simu na OCD Kigamboni. Sasa vipi naweza kuongea naye kwenye WhatsApp call? Ananiambia ongea tu, saizi niko free saa 5 saizi niko free. Kazi mimi asubuhi mpaka saa 4, saa 4 tena narudi saa 8 mpaka jioni. Sasa saizi niko free. Bwana hapa pana kesi hapa. Kesi gani? Ah, shemeji bwana jana kakamatwa na gari ya patrol usiku. Wameonekana kwenye dalili kama wanafanya mapenzi kwenye gari.
Isa Charles 53, mwanaume mwenzio huyo, anasema naitwa Isaya Charles kutoka 89.1 Mwanza. Kiukweli nimejifunza kitu kwenye story ya jamaa, kuvumilia sana. Kavumilia sana. Sawa, tunakuja kumaliza sasa. Mwisho
Bwana, mimi nilienda zangu dawati nikaomba fomu namba 3 kwa sababu alishaitwa zaidi ya mara 3, alikataa. Nikaenda zangu mahakamani mwenyewe. Nikaenda pale kesi ikaitwa, ikatokea hukumu kwamba nilivyohadisia tu story kama hiyo, akasema hapa tena hakuna ndoa. Kwa hiyo sisi tukatenganishwa na mahakama, ilichofuata ikafuata mambo ya mali, tukagawana mali, nikampa nyumba ya Tungi na zingine zile za kisiwani nilijenga kama apartment hivi 3, nikampa hizo. Mimi nikakaa sasa Msela karibu mwaka mzima peke yangu. Baada ya hiyo miaka 5.
ulikuwa na nyumba ngapi? Ulikuwa na nyumba ngapi?
Mimi nilikuwa na nyumba moja Tungi, nyingi tatu zilikuwa hapo kisiwani. Alafu mimi nyumba 4.
Kwa hiyo nyumba 4.
Ni hizo za kisiwani zilikuwa kama apartment. Hazijaisha lakini ni yes. Baada hapo mimi nikahamia zangu Kisota, nikaenda kukaa kibanda cha mlinzi.
Kwa hiyo ulitoa nyumba zote.
Leo hii
Nyumba zote.
Wewe ulimpa nyumba ngapi?
mimi nimempa hizo nyumba tatu.
Nyumba 3 zote ukampa.
Nyumba yes, nyumba 4 tuseme kijumla. Mimi nikabaki na huko kwa sababu alisema kiwanja kile hata kama kaenda kuendeleza, lakini huko mimi ni na yeye anajihesabia. Kwa hiyo hata kama umeona kwamba mimi nimejiendeleza kule, basi mimi nibaki na kule, kwa sababu kule yeye hata kama alisema kilikuwa kiwanja sinahesabika na yeye alikuwemo kwenye ndoa. Lakini mimi ndo nimeenda kuendeleza kule baada usalama wangu. Yaani mimi nimeondoka kwa usalama wangu.
Sawa.
Kwa hata wakaona wakabalance wakasema basi yeye abaki na huko.
Kwa hiyo ukampa nyumba 3.
Nyumba 3 kisiwani, 4 ya 4 Tungi. Yeye ndo anaishi siku hizi. Na mbaya zaidi siku hizi yeye ndo anaishi nayo ile kibenteni pale kwenye nyumba yangu.
Bado wapo hadi leo?
Wakati wapo mpaka leo. Na wakati mwingine nikipita hapo, labda nimempelekea mtoto slip nini ile slip ya shule ile, namkuta jamaa anafua nguo.
Basi sawa.
Tena wakati huo kipindi hicho mwanzo mwanzo kabisa, jamaa anafua nguo, mimi namtizama namna hii naondoka. Unaona eh? Ehe, kwa hiyo tukamalizana.
Sawa, kwa hiyo mkamalizana. Ukampa nyumba 3.
Nikampa nyumba. Nikakaa mimi Msela karibu nyumba, nikakaa Msela karibu mwaka mzima. Kwenye ma Facebook wewe nini, nikakutana na jamaa yangu ambaye tulijuana siku nyingi Morogoro, naye alipitia changamoto kama zangu, naye ndo mke wangu sasa hivi ambaye nimeoa.
Wewe.
Anaitwa Teddy, na bahati mbaya amefiwa na babake jana tu wamezika, lakini sasa hivi yuko Morogoro. Kwa hiyo tukakutana kwenye mambo ya kwenye mitandao, bwana wewe vipi? Na mimi wewe vipi? Wewe ulikuwa wapi? Akaniambia mimi nilikuwa Marekani siku nyingi, nimepata changamoto hii 1 2 3. Na mimi nikamuuliza wewe vipi? Nikamwambia mimi alonikuta 1 2 3. Alitamani hata kulia, ni kwa sababu alikuwa ananipenda wewe binti. Nikamwambia basi ndio hivyo.
Kakubaliana?
Tukakubaliana tukakaa basi.
Mkakaa?
Akaniambia basi njoo kwa wazazi Morogoro. Nikaenda zangu Morogoro, nikafuata taratibu, nikatoa mahali, na uwezo kuamini sasa hivi wanakuambia comes around goes around. Yani nilichofanya mimi mwanzo katika ndoa yangu ya kwanza ni hela yote nilitoa mimi. Sasa hivi ndoa ya pili nilooa, hela yote katoa mwanamke. Mimi nilicholipa labda ukumbi labda na ule mpiga picha.
We.
Unaona eh? Kwa hiyo goes around comes around. Mimi sasa hivi niko happy, nimenenepa, na mbaya zaidi nimewatanga sasa Bumbuli Mlimani.
Wewe.
Sio poa. Na nimenenepa.
Mtoto akisambaa.
Nimenenepa.
Hatari.
Unaona maisha yanakwenda.
Una muda gani sasa kwenye ndoa?
Na juzi tumesherehekea mwaka wetu wa tarehe 30 mwezi wa 12 tumesherehekea na tumefanya party kubwa tu. Tumealika watu wengi pale Kigamboni, wamekuja katika pabu yangu inaitwa I4. Wamekuja, tumesherehekea mwaka mmoja wa ndoa na maisha yanaendelea vizuri tu.
Haukuwa na hauna kisasi kwa mwenzio.
Na watoto wangu sasa wote walikuja, huwezi kuamini.
Sawa, hauna kisasi.
Watoto mimi kisasi chani na cha nini? Ningekuwa na kisasi mimi singefanya toka mwanzo.
Ungefanya mambo mengi.
Unaona eh? Wewe una
Unamshauri nini sasa Seba, mtu ambaye anapitia wakati mgumu kwa sasa hivi?
yani hivi hakuna kitu nikokwambia. Mimi kilichonisaidia chote ni ushauri wa wazazi, la kwanza. La pili, kumtanguliza Mungu kwa kila kitu.
Mm.
Yaani mimi nataka kufanya kitu fulani lakini Mungu atakuwa ile anaepusha kitu fulani. Unaelewa? Yaani hata kama kitu unataka kufanya kitu fulani, wewe fikiria mwanamke anarudishwa mpaka getini kwako, unamuona anarudishwa na mtu ambaye jirani yako ambaye anatembea naye, alafu wewe mzee unatizama tu unasikitika. Mimi naenda kutafuta ushauri. Sifanyi jambo, naenda kutafuta ushauri. Ukipata ushauri na kwa sababu una nguvu ya Mungu.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule ambaye anafanya jambo ni kuendekeza hasira. Ana uwezo kumbe wa kucontrol.
Yes, yule anashindwa kujiendelea, kujicontrol.
Pili, hana washauri. Mimi yule na vipi?
Okay.
Mimi naenda kumpiga yule mwanamke. Unampiga? Utamuua. Naenda kumpiga yule kwa mfano mimi nilikuwa napigwa simu. Eh bwana, njoo Nala saizi mke wako ameingia chumba namba fulani. Mamangu niko kumwambia au ndugu zangu kumwambia ukienda kule wewe utafanya kitu gani? Yaani unakubali sasa hivi kwenda jela? Umeishi na mwanamke miaka 23.
Mm.
Leo hii unaenda jela alafu yule mwanamke anafanya nini? Wewe unaenda jela maisha. Utamua labda umemkuta na mwanamke, umemkuta na yule mwanamume. Yule mwanamume unamua, wewe unaenda jela. Alafu mwanamke ndo anachukua zile vitu vyako vyote ambavyo wewe umehangaikia. Yeye hakutoa hata shilingi moja.
Mm.
Wewe sasa unaenda jela, unaenda jela, wewe pumbavu, unaenda jela. Kwa hiyo ukikaa nikifikiria jinsi nilivyo haso. Jinsi nilivyo haso. Kwa sababu kuna kauli fulani hivi alikuwa nazo zamani. Mimi alikuwa ananiambia, oh, sorry.
Muda uruhusu, tunatamani kuendelea kusikia vingi zaidi. Kwa hiyo tumetaka kujua mwisho ndio huo, mkamalizana vizuri mahakamani.
Ndio. Yes.
Kwa sasa hivi upo katika maisha yako mengine, upo kwenye maisha ya ndoa, good time.
Ah, raha muslehe, raha bahire. Kabisa.
Visasi havina faida.
Havina faida.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia leo hii Seba, ukisikia mtu amejiua kwa sababu ya mapenzi unamshangaa sana?
Yaani mimi namuona boya. Kwa sababu mimi sasa hivi hapa niko counselor. Wakati mwingine nakaa tu katika pabu yangu anakuja mtu ananipigia simu, sema bwana mimi na ugomvi na wife. Hebu naomba. Jana yenyewe nilikuwa na rafiki zangu wamekuja, walikuwa wanashauriana kuhusu mambo hayo ya ndoa. Wamekuja kwangu, wametoka Kurasini, mmoja katoka Kurasini, mwingine anakaa Kigamboni anataka kumuoa mwanamke wa Kurasini. Nimekuja hapa sasa hivi nawapa ushauri. Yaani sasa hivi kwa bwana, hebu vipi twendeni kwa Blaza Seba. Vipi twendeni kwa Blaza Seba, na kwa sasa hivi nimekuwa kama counselor. Na shauri watu.
Tunawashukuru sana Omo sabuni.